Msifu Yesu Kristo. Ningependa nikuelekeze au nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia hasa pale ambapo unaota ndoto unamuona mtumishi wa Mungu kwenye ndoto, na hii inategemea pia na nini umeona. Kuna kitu ambacho unaweza ukaona kika confirm kwamba yule sio mtumishi wa Mungu. Kuna kitu ambacho ukiona ni Mungu anakuhakikishia ni mtumishi wake. So vinatofautiana of course, lakini leo sitazungumzia hicho. Nataka nikwambie maana ya kuota ndoto mtumishi wa Mungu anakuombea. Okay, ina maana gani? Okay, sasa lazima ujue kwamba kuna wakati mwingine Mungu anapotaka kukuhudumia au kukuponya, anachofanya huwa anachukua sura za watumishi ambao pengine unawajua au ambao yeye ataamua kuwatumia, na hao ni watumishi kabisa ambao wanatumika. Yaani ni watumishi ambao tunaweza tukasema ni icon kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kuna alama Mungu amewapa au kuna kitu Mungu amewapa ambacho kinawafanya aweze kuwatumia kwa watu kwenye ndoto. Kwa kuna neema ambayo Mungu anakuwa ameweka kwa wale watumishi. Sio kila mtumishi utamuona kwenye ndoto. Tumeelewana mpaka, especially akiwa anakuhudumia na kuombea. Kwa hiyo ni neema kidogo ya tofauti. Lazima ujue hicho. Na lazima ujue ni kwamba unapomwona mtumishi wa Mungu sio mtumishi aliyekuja. Ni Mungu mwenyewe. Either inaweza ikawa malaika pia. Ametuma malaika waje wamalizie, kwa sababu kuna malaika special kwa ajili ya uponyaji. Okay, malaika Rafaeli. Sasa ukisikia malaika Rafaeli usifikiri ni mmoja, wako wengi na kiongozi wao ndio huyu ambaye tunamjua. Sawa eh? Kwa hakuna malaika mmoja wa uponyaji, ila malaika wote wanaohusiana na uponyaji wanaitwa Raphaels. Kwa hiyo kuna marafaeli wengi. Okay? Tumeelewana? Unatakiwa ujue hicho. Ukisikia malaika Mikaeli usifikiri yuko mmoja, yule ni kiongozi wao. Alafu kuna wengine tena wamefuata wengi ambao wana jina hilo hilo. Okay? So lazima ujue hicho. So Mungu maana yake ametuma aidha malaika wa uponyaji kama anakuombea uponyaji, na always huo ukiamka kwenye ndoto kama hiyo, confirm, hakiki, kili kwamba umepona kwa kumshukuru kwanza Mungu. Shukuru sana Mungu, alafu kili ndani yako kwamba umepona, yaani hesabu umepona. Sasa shida huwa ni watu wengi wakiota wanaombewa kwenye ndoto, wanaamka tena wanaanza kuwaza, kumbe ni ndoto, nifikiri kweli ananiombea. Tayari umeua imani yako. Yes, kwa sababu gani nikwambie, we receive anything, chochote ambacho Mungu atakifanya, always Mungu anafanyaga kwenye ulimwengu wa roho. Hata uponyaji anaufanyaga kwenye ulimwengu wa roho. Sema huo uponyaji wa kwenye ndoto ni kwamba yameamua kuonyeshe. Umenielewa? Sasa wewe utakavyoona, maana yake ni wewe utaamua either uponyaji umalizike kwa wewe kupokea, au bado uanze kudauti na kusema kumbe ni ndoto. Ndio maana wanawaambia watoto wa Mungu, mtu asiyekuwa na maarifa ni hatari sana, ni hatari sana. Mtu ambaye hana maarifa ni hatari sana, kwa sababu huyu mtu hawezi yani kutakuwa na ugumu wa Mungu kutembea naye, kwa sababu Mungu atamaanisha hiki, yeye atamaanisha kingine. Mungu atasema hiki, yeye atamaanisha kingine. Ni mtu ambaye ni ngumu sana kupokea vitu vya Mungu. Ndio maana nawaambia watoto wa Mungu, msikimbilie kuombewa tu, lazima ukimbilie kwanza maarifa. Umenielewa? Sio swala la uponyaji, ila ni mchakato wa uponyaji. Kwenye mchakato wa uponyaji lazima upate maarifa ili ukifunguliwa uweze kufunguliwa jumla. Kuna mama mmoja ambaye nadhani atanisikiliza kwa sababu sijamtaja jina wala usijisikie vibaya. Yeye alikuwa anaota kuna kitu kinamtokea usiku. Alafu kikimtokea kile kitu usiku, ni jitu fulani linatokea kama kivuli, alafu kama linatawanyika kwenye chumba hivi. Alafu moja kwa moja mazingira yanabadilika, hawezi kulala tena. Na hofu kama inaingia hivi. Umenielewa? Kwa tukawa tumeomba naye, tulipoomba naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku mbili zote hana shida. Siku ya tatu amelala tu vizuri, usiku akaota ndoto amerushiwa nyoka. Okay? Akashtuka. Alivyoshtuka tayari ikawa imefanyeje? Ile roho ikatumia ule mlango. Yule nyoka maana yake ni kwamba maana yake alishambuliwa kwenye ulimwengu wa roho na ule mlango ukafunguliwa tena. Hapo tena akaanza kuwa anaota, akawa anatokewa na ile hali. Si tumeelewana mpaka hapo? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Ni kweli tu aliombewa na alifunguliwa. The problem, ukishamaliza kuombewa, sawa, tatizo ni kwamba ukishamaliza kuombewa unabaki mwenyewe. Kwa hiyo kama huna maarifa ya namna ya kufuta ndoto kama hizo, huna maarifa ya kuulinda ulimwengu wako wa roho adui asiingie, au huna mamlaka ya kuutawala ulimwengu wako wa roho, adui ataingilia ulimwengu wako wa roho. Sema amina kama unanielewa. Adui ataingilia ulimwengu wako wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hapa lazima tujifunze hiki kitu kitatusaidia. Kwa hiyo kama umewahi kuota ndoto ya mtumishi yoyote anakuombea, maana yake ni mtumishi wa Mungu, siongelee watumishi wengine hao. Because ngoja nikwambie, kuna ndoto, kuna dada mmoja aliniambia akaota ndoto, kuna mtumishi mmoja ni kama anafungua screen alafu screen inakawa nyeusi. By the way, mimi nilivyosikiliza nikagundua kuna shida. Nilivyomuuliza nikaja nikagundua alipewa mafuta, alipewa maji. Hayo maombi sijui kama nimeyaweka hapa YouTube, lakini ikabidi tuombe. Alitapika hivyo vitu ambavyo alinyweshwa. Do you understand? Lakini kumbuka kaota mtumishi. Lazima uwe makini sana unaota anafanya nini. Na huyo mtumishi lazima umjue kupitia neno la Mungu, ni mtumishi kweli wa Mungu au sio. Okay? So leo nitajitahidi kutafsiri ndoto yako wewe ambaye umewahi kuota mtumishi yoyote yule. Mtumishi yoyote ambaye wewe unaweza ukafikiri ni wa Mungu na sio wa Mungu. Okay? Shusha hapo kwenye comment ndoto yako iandike vizuri, usiandike tu niliona kasimama alafu nataka nikutafsirie. Na mimi nitakwambia alikuwa amesimama hivyo hivyo. Kwa lazima utoe maelezo, okay? Yeah. So fanya hivyo na kwa neema ya Mungu nitajitahidi kutafsiri hapo kwenye comment. Mungu akubariki sana, nikutakie siku.